Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Leo niko na somebody amazing. The Obinna's personal security. Ama wacha ajiintroduce ndio. Hebu waambie we ni nani kwa wenye hawakujui.
Wenye wanijui, mimi naitwa Munez. Personal bodyguard wa Oga Obinna wa Bosi Bosesio.
Of course amewambia pale he has introduced himself. Amesema pale he's the personal bodyguard wa Oga Obinna. Munez, the last time nilikuuliza hii this wacha nikuulize pia leo, how has it been working with Oga Obinna? Tumeona last year mmeenda mashughuli mingi, December bookings, imekuwaje so far?
Da, kwa kina bosi ni ngumu na ni rahisi, wajua. Anapendwa sana. Na tena anapendwa sana na wamama, madimu. So inawaga ngumu juu hapo sasa unapataga wasee ni wengi, alafu saa wote wanamshow love, so unaona. So lazima una deal nao, si kama adui, kama mtu anapenda mtu. So inawaga ngumu.
Bado unafanyangaje? 'Cause unaona pale maybe mdosi pale ako kwa club, ako na gig, kila mtu anamrukia, sijui mtu anamfanyia nini, wengine wanamvuruta wanataka kumkiss. Una managing hizi vitu zote aje?
So kitu inawaga inafanya inakaa rahisi ni juu chenye nafanya mimi napenda, so unaona. So haikuwagi ngumu sana upande wangu. Ndio unapataga as in, ndio unaonaga wasanii wengi, kila msanii anapendaga kuwa na body mse ame build juu ya places kama hizo. Sijui kama unaweza kumbuka siku tulikuwa Kirinyaga.
Oh yeah.
Mambo ikachemka. Wasee kama 500 wote wako hivi. Lakini hiyo siku walipotezaga chain, but wewe uliona venye ilikuwaga noma.
Yeah.
Yeah, so ukiwa body lazima pia inatakaga msee unakuwa na nguvu. Yeah, ndio na body na guard. Uko smart kwa mind. Alafu sasa unaweza deal na wasee wengi.
So maybe kwa harakati zako za kufanya kazi pale na Oga Obinna, what has always been your worst experience? Unasema hey, nako siwezi sahau.
Da, matukio nyingi. Lakini ya Kirinyaga.
Mtu alikufanyia nini ama alifanyia mdosi nini?
Da, tumepatana na matukio mingi. Mpaka wajua akichumiwa bado tukio hiyo. Ni mingi yani. Hata nikianza yani kueleza, da, hatuwezi maliza saa hizi. Ni mob. Kama ya Kirinyaga bado ilikuwaga noma.
Mtu akaibia mdosi na uko hapo.
Bado kuna day tumekuwa hivi club, msee amekama amesumbuaga, ashaongea na Obi, nini nini. So tulitoka stage. Venye tumetoka ni msee alikuwa amebuild, mimi nafikiria ni body wa club. So amekama na sisi mpaka ameingia VIP. So unaona? So mimi naona tu ni body. So venye tunaingiaga kama ni VIP mcheki kukoaje. Naona wale wasee wako hapo, so niko rada yani. So msee amekaa na sisi kama body. Ashaingia, so mimi naona anataka kuongea na bosi. Alafu wajua inawaga. Yani kuna venye mabodi wao huwaga wana respect. Kama mimi kimimi, kuna venye mimi huwaga na respect mabodi. So unaona? So msee amekaa na sisi, amegotea bosi. Hata tukipanda yani tuko naye kwa stairs, mimi naona na tuko na mabodi wa club, so unaona huyu ni mtu mmoja wao. So msee ameanza kusumbua ise. Amekama ameongea na yeye na bosi hapo, ameongea na Mush. Sami baadaye nikienda kudishi hivi ndo nikaona msee amesumbua, so alikam kama mbio, anataka kuruka hiyo side bosi huko. So unaona? So na mimi nani nikamdaka hata kabla afike. Sasa ilikuwa noma kumtoa hapo nini. Alafu saa time kama hiyo sitakagi hata kusikia. Hapo sisikiagi hata bosi aise. Ati yeye mnaweza chana Hapo ndio napo.
Rafinye. And apart from that, tunajua bosi ni mtu anapendwa sana na watu wengi sana wanatamaningi kumwona. Maybe at some point mtu ashai kukuhonga ama amekupea kitu ili apatane na Oga Obinna. Tuambie kama personal security, usifiche.
Hiyo siwezi danganya. Watu wenye wameni, hata yeye anajua, hata ashawai post kama ushaikumbukaga kuna time yeye alipostingi mtu akiniambia, da mimi nikimeet tu na Obi na kufanyia tu kitu yoyote wewe unataka. So unaona? So vitu kama hizo ni mob. Mpaka kuna mtu amekaa msamaki samaki tukishoot. Bosi anajua. Mpaka nimerekodi hivi.
Ananiambia ni aje Munez, shika hii 5K. Alafu tu nikimuona hivi mimi nitakuongeza ingine. So vitu kama hizo zinawaga mob sana. Ndio unapataga au nini maceleb ni ngumu sana kutrust, yani kukuwa ati huyu msee unamtrust. Ndio unaonaga wasanii wengi wako na mabody, yani ni ngumu sana achane na body wake. Kama ushai cheki vitu kama hizo. Kama ukicheki Otile, huyo msee wake wamework naye sana. Si ni ukweli?
Yeah.
Angalia mtu kama tuseme hawa anajulikana kama Diamond. Unacheki Ones mtu wake, yani wamekaa naye. Si ati yeye ni msee perfect sana. Si unaona? Yani ni venye anajua, yani venye unajibeba. Kama mimi, yani hizo vitu zimekaa mingi, nimepewa ongo na kataa. Bosi anajua. Na si ati juu.
Unaacha pesa.
Acha nikwambie. Siwezi pigia bosi, nimwambie ni aje bosi, mimi nataka hiyo 5K napewa aninyime. Sasa mbona nichukue hiyo 5K? Na yeye hata nipea pia na deni. Yeye tu nikimwambia, hey, ni aje bosi, nataka hivi. Yani hata niulize maswali, hata nipea tu kama ni hiyo 10K, 5K. So mi venye nimetrainiwa sidhani ama naweza saliti mtu juu ya do.
So mtu akitaka kupatana na mdosi wako atafanyaje, ama utamwambia tu ya amtafute kivyake?
Inalingana, wajua mtu amekaa kia uzuri, sidhani anaweza kupea do ndio aone mtu kama Obi. Venye unajua Obi yeye si ule msee wa kukataa kuongea na wasee. Ni ukweli. So mi sidhani, yani mi sioni venye unaweza nipea do ndio umcheki. Alafu sasa kitu moja unapaswa ujue, mi ndio personal bodyguard. So kitu yoyote mbaya ikimuhappenia, mtu wa kwanza tu atakuwa ni mimi.
Kweli.
Ndio sasa acha nikurudishe nyuma. So unaona kama sasa tukienda hizo tour tulikuwa tunaenda. Ona bosi haezi, unapataga mimi ndio niko kama ni maji yake, kama kitu yoyote anatumia mimi ndio nabeba towel. So imagine kitu mbaya imfanyikie.
Ni wewe obvious.
Ndio hivyo sasa huwezi kuja kunipea ati sijui 100K. Sawa, anaweza kuwa sina hiyo hata hiyo 5K, but mi siwezi.
Bado unasemanga like ukitaka kufikia mtu ama ukitaka kuua mtu unatumia mtu wake wa karibu, and we know you're very close. Umesema pia pale kwenye club wewe ndo unambebea drink yake, wewe ndo unaangalia kila kitu, towel ni nini. Maybe at some point ushaipata, maybe hata kama mtu ana try kumfanyia kitu through these things, unaona pia watu wanaekanga mchele and the stuff. Has it ever happened yenye mtu anajaribu kutumia hizi vitu za karibu kumharm bosi?
Da, mi nisikuwe muongo. Kitu kama hiyo haijai happeningi, sijaionaga hiyo mambo ya sumu sijui. But ile inafanyaga sidhani inaweza happen. So time mob, bosi ni ule msee unamwambiaga kama tuko job, yeye hukuwaga anani respect kama body wake. So mi naweza mwambia asitumie hiyo kitu. So hiyo inafanyaga pia ikuwe rahisi, haezi ekewa vitu kama hizo. Juu maji yake it's either mimi niko nayo ama moshi. Yani hiyo ndio kitu mi hunibamba nayo. Haezi hata nani akamna maji, hata akakuona anasikia, yani hata iwe nikiwa aje, haezi chukua maji yote. Alafu uzuri bosi waga hakunywi, si unaona? Yeye si mtu tei. So vitu kama hizo haziwezi happen. Yes, ule msee wa tukienda place twende tudish. Ati maybe tuko mazishi ya mtu ati ama harusi, after si tunaenda kupanga line. Yani ni ngumu sana. Si ati nini ama nini, but wajua imagine hata hawezi weza kudish juu wasee wenye wanamsumbua ni wengi. Yani kila msee anataka picha. So unapataga after event tukimaliza hivi wasee karibu kila mtu anataka picha. So hata time ya kudish hatuwezi pata. Alafu ile kitu ingine inanibambaga, wajua bosi ni msee wa ghetto. Yani yeye ni ule msee ukumbukaga mahali God amemtoa, si ndio?
Oh, yeah, true.
So unapataga si ni wale wasee tunaweza sikia njaa aka hivi amis dodo chapo. Hey, twende tutafute tu mahali kwa mama ntilie tu dish. Si ati anadish hapo juu ama anadish hapo juu akona nyingi. Unapataga tumeenda hata ghetto.
Place tumeenda kudish. Wajua hawa watu wa mama nitilie ni ngumu sana wafikirie hata kuwekea msee vitu kama hizo ati michere sijui. So unapataga wale wase tutapata. Yaani hata anaweza atumia hapo kama 10K, hata zaidi, hata 20K. Wale wase wajua obvious tu kifika alafu hiyo 66 tu kila msee akionaga hiyo, hata nani yani akionaga hiyo gari anajuaga hao ni boss. So unapataga tumepaka hapo tumeingia kwa mama nitilie wasi wanaja. So unapata ametreat. Yaani ametumia domo hata kuliko venye tungeenda hoteli big tutumie. Na ni juu ya nini amesema tu, ah, mimi nasikia nimemiss chapo dodo. Twende tu tucheki rada. Waga tu hivyo. So mimi sijaiona tume sijui si as in sijui ama kuna mse ashai kuona hiyo ati nataka kumwekea sumu. Sijui. Juu mimi sijaiona.
Maybe tukitoka kwa stori za Oga Obinna kidogo, acha tuingie kwa stori za Munez. Watu wengi wanakujua pale kama personal bodyguard wa Oga Obinna. Maybe apart from that, kuna kitu ingine Munez anafanya maybe at your free time kama uko na Obinna pale, what do you do?
Mi na do vitu mob. Wajua mi kuna time pia huwaga na train msee.
Oh.
Personal trainer huyu.
Uh-huh, guys.
Jackie, kama unataka
Mi na gym hapana.
mi sitaki uende ufanye hivi.
Eh.
Mi nataka si by the way tulikuwa tumeanza gym. Sijui nini ili happen. Nikakutrain siku moja ukaepa.
Eh, mi na gym no.
Yeah, Tums akaanza kusema sijui, sijui. By the way ni ukweli.
Nini hiyo?
Juu hiyo time nilikuwa nimeanza kukutrain. Tums akaanza kusema ni kama nakuchinjia. Sijui nianze kukutrain. Sasa hiyo time, hiyo damn days.
Alisema wapi?
Wewe unasahau mpaka nasikia wasee mpaka wanasema kwa comment.
Mm-mm.
Ama nitoe reset. Jua bosi amenifunza hizo mambo.
Mm-mm. Hebu tuambie. So guys, Munez anasema pale he's a personal gym trainer.
Yeah, na tena mimi napenda kuwatch. Mimi napenda kuwatch. Napenda kuwatch nini hata nimesahau. By the way, mimi napendaga kuwatch movie. Za mapapa papa. Yaani mi by the way mi hupenda kuwatch hizo movie. So time nimetulia, mi si ule msee pia kutokea sana, mi sikuwage, unajua mi siendi club, mi sikunywi. Yaani mi kama si uko na boss niko gym. Alafu saa time mingi tuko naye. So unapataga gym, as in mi utafuta hiyo time ya gym sana. Unaweza hata pata hata mwezi sijaingia gym. Yeah. Wiki mbili sijaingia gym. Maybe yani mara moja moja, kuna time unapata maybe hiyo wiki ni train. Kama saa hii ukicheck maybe nimeweka mass. Juu saa hii nimekuwa na time kidogo.
Aha. Na imekuwaje so far tunakuona pale ni mwili unazidi kubuild, wanawake wakusumbui?
Da, nikupea simu check dia.
Nipe ningie inbox.
Mi niko busy sana.
Aha.
Sio hiyo yani ya kukua ati sioni message zingine. So unapataga ni ngumu sana pia nikuwa na hiyo time ya kwenda kucheki inbox ni akina nani wananisumbua. Si lazima mtu aende kukusumbua hapo juu anakupenda ama anakutaka. Maybe kuna msee anataka kukwambia Munez unakaa fiti.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anataka kukwambia maybe anataka kukwambia mambo za job. Anataka bosi akam kwa club yangu ama anataka tufanye biz na bosi. So unapataga ni ngumu pia hizo message zote ucheki. Juu mi niko busy sana. By then niko busy. Alafu mi napendaga time mi si uko busy, mi unapataga sana niko gym. So mi hatutapatana wewe nikipiga raundi huko. Yeah, so kucheki ma message wagi rahisi. So mi sijui ama nataka wewe ndiye nakusikia maybe kwa comment pia kwa mi sijui. Unaonaje?
Aha, maybe apart from working with Oga Obinna saizi, maybe tuseme for example haungekuwa saizi unafanya kazi pale na Oga Obinna, Munez angekuwa anafanya nini?
Mimi ningekuwa nacheza ball. Tuseme kama singekuwa na work na boss saizi, bado ningekuwa na work naye. Sawa. Yeah. Yaani iliwaga imepangagwa hivyo, si ndio? Ningekuwa na work naye, ningekuwa bado kama si work naye bado ningekuwa na work naye.
If you don't get it, forget about it. Na pia tumeona pale Konde Boy amekuwa Kenya last year, venye Tanzania ilikuwa na mavurugu, tumekuona pale na yeye, kazi inaendeleaje ku multitask? Sasa unawakia Obinna, unawakia Konde.
Yeah. Mi work na si unajua As in mi na Konde hatujai ati kwa tuliwahi kosanaga ati ama kuko na issue mi na Konde zi. Mi kuaga mse wa Konde sana akiwa Kenya. Hata hiyo kitambo nilikuaga, yani nilikuaga mi ndiye mse wake Kenya. Ndio nakwambia yani ndio unapata gani, as in hao wasanii wa big ni ngumu sana work na mse ya trust. So unaona? Tuseme kama bosi, si ati apatagi wasee. Anaweza hata pata maybe msee ana work zaidi yangu. But trust, I say no. Hata anaweza pata msee amebuild kuniliko. But lazima ukuwe msmart hapa. Msee akutrust. Yani hiyo saa hiyo trust, hiyo ndio inakuwaga ngumu. So Konde anakuwaga msee wangu. Konde ni ule msee mimi mpaka si chat.
Yeah, kwa tunamalizia story ya Konde Boy.
Yeah, so as in, so unaona by the way, sasa nikwambie kitu. So unaona mi wadosi wote nimework nao. Hakuna ule msee akwagi ananitambua. As in, mi sisemi ati mi ni mpoa sana, but as in unajua hakuna msee anaga weakness yake, ni kweli? But msee kama Konde, mi mpaka uongea naye. Hata ningekuonesha hivi subonga. As in, ni ule msee bado yeye anapendaga ile kitu nafanya. So unaona, we jitume, we, nikikam, we tuchape job na kuacha good life, so unaona. Bado tupige big up kwa bosi juu kama si yeye, juu anaweza sema usiende. We ni personal bodyguard wangu, pasi kwenda kuwork naye. Lakini yeye anakuaga, Konde amekaa. Enda tu work naye. Yeah, yeye ukuaga tu hivyo. So Konde ni msee wangu, mi wadosi wangu wote isipokuwa tu mmoja. Mtiaji. Ama ni mimi, mi sijui. Yaani huyo tu ndiye alikuwaga tu MCA. Huyo yani ndiye ule msee. Tuseme tu mtiaji. Lakini hawa wadosi wangu wote akina Ken Java, yani big up to Ken Java, yani msee wangu sana. Huyo nikimwambiaga, hey bro, mimi niko na noma. Hata aulizage maswali. Munez, umekuwa hivi na hivi. Ching. Bosi nimwambie yeye ni aje bosi, mimi niko na noma, sijui imekuwa hivi. Hata ataniuliza yeye ni nini, yani kama nataka do, hata ataanza kuniuliza unataka kufanya nini nayo, sijui nini. Yeah, but mimi sikuwagi hivyo, sio mambo.
25 is gone to go 2026, a very new year. Maybe what should we expect from you kama Munez Oga Obinna's personal security?
Da, plans ni mob. So tusieke hapo. So unajua maadui ni wengi. So tucheze nayo. So hii mwaka tunasema tu God atusaidie. Hii mwaka bosi, yani God asaidie bosi apate deals mob. Unajua the more yako na deals mob, the more pia mimi niko good life. Si ndio? So tumuombe pia yeye apate deals mingi, yani zikame yani. Yani zikuwe zinagongana hivi, zikuwe nyingi mpaka yani akuwe zingine hata ananituma niende peke yangu. Sasa nataka kujifunza huko MC.
Amen.
Ya zingine anatuma huko akina Dapa, yani vile zimekuwa mingi. Yeah.
Wacha tutoke kwa hiyo story kidogo. Kuna hii story imetrend for long na hata leo I've seen a clip. Kuna mtu pale Facebook alikupost pale na Pamela na akasema, "Congratulations, Munez and Pamela are expecting a baby."
Ala?
Eh, nitakutumia hiyo.
Mimi sijaona, unanipeleka na nini?
Nitakutumia. So first things first, pale nyuma last year a lot was happening. Tukaona Pamela hakuwa kazini, Munez hakuwa kazini, watu wakaanza stori zao mingi. Maybe mahusiano yako na Pamela ni gani?
Ah, mimi sikuwa kazini.
Watu so nakwambia what was trending ya.
O, watu wakasema, oh. Lakini si mimi nadhani bosi aliongeaga hiyo story ama. Na akasema hakuna shit. Acha nikuulize. Nimeweka jina mbaya. As in, acha nikwambie kitu moja. Wewe venye unanijua mimi naweza fanya kitu kama hiyo?
La hasha.
Sasa mimi sina bibi. Mbona nisingempelekaga kwangu? Si kuna huyu mother fulani sijui ndiye akaongeaga hii story. Yeah, so hakuna kitu kama hiyo. Tena Pam si type yangu.
Eh, okay.
Yeah. Si nilikwambiaga type yangu ile time. Unasahau. So hakuna kitu kama hiyo ishawahi happen. Yeah. So mi Pam namrespect kama sister yangu.
Tuna work naye. So hata kitu kama hiyo inge happen, si imagine ati kwa ofisi. Samaki samaki kuna ofisi kweli? Yaani ni wajua mtu anajua ni kitu tu mtu anajua anajua. Ni place iko open, si ati yani yani hakuna kitu kama hiyo hata unajua. So hawa wasi wanasema hivyo mpaka wanasema ati wanangoja tupate mtoi ama umesema.
Yeah, anasema kuna mtoto yuko njiani, yako tayari.
Yeah, tusiharibie Pam relationship. Pam ananyoa, mimi niko na dread. Yaani Pam anatengenezwa na rahisi kuniliko. Ah, mimi siwezi. Mimi siwezi. Yeah, mi Jack, wewe umetoka, wajua ulikuwaga type kitambo, lakini sasa kama umeshanyoa ah. Yeah, mi siwezi. So Pam si type yangu na mi si type ya Pamela by the way. Pam ako na type zake. Yeah.
Yeah, hapendi wenye dredi.
Hapendi wenye dread na hapendi wenye yeah, sasa imagine mimi na Pam wapi na wapi?
Misuli.
Mwenyewe ni sisangu na mrespect kama dadangu.
Za kwa boys wote.
Mdogo ama mkubwa, hata Pamela labda ni mzee.
Ni mtoto mdogo ule.
Afu unajua mimi nasikiaga ati mimi ni boys wa mamas.
Ule mtoto mdogo ule Pamela.
Aye, huyo mdogo sana huyo. So huyo si type yangu hata kidogo. Yeah, na si yako kwa relationship ama?
Sijui, labda wacha nitamtafuta tuambie.
Usimharibie. Yeah. So Munez na Pam Z haijawahi, haitawahi na haiwezi kuwa yani. Yeah.
Nina swali, on Monday Obinna Show Live mlifanya ka video pale Pam akikupapasa kifua.
By then niliona Pam ukanishe Pam hii story ya kukuja. Watu kama wanasema mimi na umkanishe kutafuta views na Munez. Mimi sitaki video na Pam.
Na si ulikubali ukashikwa shikwa ukasikia raha, ulikuwa na smile.
Hiyo ni hijack.
So unamkataza?
Hiyo ni hijack.
Guys, there's something we don't know.
Lakini si Pam, mbona yenye nimeona amerukia Eric Omondi, mbona msemi na huyo amerukiwa? Mimi hata alikuja tu nadhani tu alinishika, mbona nimekushika hivi basi mimi nakutaka juu nakushika hivi.
Hata huyu kuna yenye amekurukia. Ani huku mbele jamani, misuli, misuli.
Yeah, hivi si noma, wajua boys si mbaya kushika, dem ndio ukishika hivi noma.
Aha.
Hata ukinishika fresh.
Ah, hapana. So hakuna kitu.
Yeah, Munez ana mutu na ana pame. Yani wajua sahii
Lakini Munez, sorry kwa kukukatiza. Last time we did an interview, it was almost a year ago. Haukuwa na mtu, leo hauna mtu.
saja nikwambie, situkafanyaga Munez akapataga mtu.
Aha. Aha.
Sasa acha nikwambie, by then nilikuwaga nimepata mtu nikampendaga hivi tu mchezo mchezo juzi tu.
Aha.
So mi naenda namfanyia tu vitu mzuri mzuri, lakini see vitu mbaya mbaya, yaani sitaki kumtaja. Yeah. So mi nilipataga, lakini sai sina. Nilikuwaga naye by the nilikuwa na mtu hapa akaleta za hazieleweki bana, ananipiga tukio after tukio. So mi nikajia.
Kaomba kujiondoa.
Yeah, mi nikaona tu acha Munez tu ni by the way, wajua type yangu ndio inakuwa ngumu kupata. Mi naona tu ni change type. Hiyo time nilikuwa nataka mtu anajua kupika. Sasa hii hata hapo. Wewe bora tu, bora.
Hebu what's your type by the way? Type yako ni gani? Unataka msichana na kaaje?
Ah, serious, ile type yangu.
Aha.
Okay. Mimi
Wasichana, write notes. You can be the lucky one. Aha.
yeah, mimi kitu nataka mtotoza anakaa fiti.
Aha. Aha.
Mi sikai mbaya. Ni ukweli Jackie? Si mimi nakaa fiti. Wewe si type yangu.
Watasema wao. Watasema wao.
So mi nataka tu dem anakaa fiti.
Aha.
Mtu ndakuwa naenda naye gym. Mi by the way, mi sitaki msee tu wako tu a train. Nataka mtu nitatengeneza, angalia mademu wa gym. So mi nataka mtu ana hiyo time nilikuwa nataka mtu anajua kupika. Sasa ni akuje tu hata kama hajui kupika, wewe kuja tu wewe.
Tamfundisha.
Sasa nimejua kupika. Yeah, so by the way, wajua mi wajua kwa nini mimi utakaga dem anajua kupika? Juu nini kupika, unaona ni kitu haitaimuisha. Haga itakuja itaisha, sura mzuri itakamu itabit, lakini ataachwa na kupika. Sasa acha nikwambie sasa kitu chini ya maji za chini ya maji, si ndio? So unaona mama ya Dicap anajua kupika nyama ingine hapa tunakuraga.
Mimi nikisikia tunaenda Kisumu na lazima tunaenda huko. Kwa hiyo njia mimi sikuragi. Na wewe unajua venye mimi napenda. So unapataga tukienda, hata kama tunaingia, mi tu ni maji. Hata tukienda bosi amebuy kuku hapo, mimi naonja onja tu. Nikikumbuka tunaenda wapi kwa kina Dicap, nyama inawaga hapo. So mimi by the end napenda mtu anajua kupika. Juu hata ukizeeka, oh, kupika yako itakuwa tu hapo, itabit. Yeah, so alafu mimi napenda kudish na nitapenda hata kudish hata hiyo kitambo kitambo food yani. So mimi ni mtu anajua kupika, hiyo imetosha. Mtu mkali yani, yeah, akuja tu venye yuko. Mimi ndamshape.
So warembo mmesikia, bora unajua kupika, tafuta Munez. Zingine amesema yeye mwenyewe ataunda.
Yeah, wajua kitu moja ukizaliwa ukiwa msee, inawaga ngumu sana. Wajua dem tu saa ile challenge inawaga, unapataga kama sasa umeona hii ni type yako, unaenda kumkatia huyo dem, anasema yeye unakaa uko na dem, unakaa uko na madem wengi wanakutaka juu uko na body fit. So inakuwaga hivyo. Hata ukipata dem mkali pia unaogopa kwenda ni aje ni aje. Sasa kuna venye madem wengi wanakuwaga wanajua tunapenda kienyeji. Juu bosi anapenda vienyeji. So venye yani bosi hiyo part tutachoma. We tukate.
Shatuambia mdosi ape.
Azi si hivyo, as in sunona kuna wasi wanakuwaga wameweka hii mind. Sunona as in venye sijui ndaiweka aje. Mimi sitaki kujipata kwa ngori.
Tuachane nao basi.
Yeah, as
Tukimalizia swali ya mwisho Munez, naona camera lady amechoka. Munez, pale mkiwa klabu na bosi, umejua like watu ambao umewazunguka, unajuanga aje huyu si mtu mzuri, huyu ni adui, huyu ni mzuri?
Hatutaki kuweka details za security hapo nje sana, but tuguzie tu kidogo. So adui unaweza tu mjua, kuna adui mara mbili. So hapo tukiingiaga kuna ule msee unaona umeshaingia ameanza yeye Munez, ameanza anaona yeye anajifanya mpaka venye anakujua. One. Haya. So umemkataa bado round 2 anaanza tena kukusumbua.
Wana keep on keeping on.
Anaanza tena kukusumbua. So kama huyo unajuaga, ha, huyu ni adui. So unajuaga venye utamkata. Haya. Kuna adui mwingine kuna mwenye mkipata hiyo press mnampataga msee ametulia tu hapo. Hata mkimgotea ana zenu. So unaona kama huyo pia unajuaga, ha, huyu ni adui. Yeah, so details za nini hatuwezi weka hapo sana. Lakini hiyo tu highlight kidogo.
Sasa ongelesha mafans tukimalizia.
Mimi nawapenda sana. Waingie tu hapo IG, wanipige Vika Munez. Yeah. IG, TikTok, Facebook. Wanasemaga sikuwagi na reply. Mi reply yingi I say. Yeah, alafu wase wa come to train. Wajua hii deko wase wamekula vibaya. Kwanza naanza na wewe, tunaanza zoezi.
Mi sijala hata mwili imeenda.
Tunaanza zoezi.
Mi si wajimu.
Cha nguvu, si tunarudi, si ulikuwaga umeanzaga.
Maybe Pamela.
Huyo si mtrain. Sasa ndio mtaongea sana.
And so guys, that was One on One with Vika Munez. If you've not followed him across all his social media platforms, you'll find him at Vika Munez. Thank you for watching. If you haven't subscribed, hit that subscription button. Till next time, bye-bye.